Yes, hello, welcome Nation of God, shalom. Karibu tena, ni siku yetu ya ndoa, ni siku yetu ya wanandoa. Mungu ametuamini tena kupokea mapenzi na makusudi yake ili tuweze kufanywa sura na mfano wa Mungu. Shalom, shalom, shalom. Welcome back. Tuliona kwa habari ya mambo mbalimbali yanayoendelea, lakini tukataka kuona majukumu ya wanandoa, responsibilities. Tukasema tunaanza na baba, na tulianza tayari na baba kwa sehemu ndogo kwamba baba ni kichwa cha familia, baba ndio muongozaji familia. Haleluya! Tulisoma ile Efeso 5:23 ambayo inasema kama vile Kristo alivyo kichwa cha kanisa, vivyo hivyo baba ni kichwa cha mkewe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. So kuna mambo mengi ambayo tuliyaona katika somo letu lililopita kwamba baba yetu ambaye ni familia yetu, ambaye ni mume wetu, ambaye ni muongoza familia wetu, kuna mambo ilipaswa ayafanye kama baba ili aendelee kuwa bora katika nafasi yake ya ukichwa. Haleluya. Tukasema kichwa ni nini kwa wale ambao hawakuweza kusoma na kutaka kuona zaidi, utarudi nyuma na utajifunza kwa uzuri kabisa. Kichwa cha familia, tunaona Kristo alikuwa kichwa. Kichwa ni kiongozi. Tunajua pasipo kichwa mwili haujakamilika. Haleluya. So ili mwili uweze kukamilika unahitaji kichwa. Ina maana kichwa ndio kina nafasi kubwa kabisa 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 katika mwili wa mwanadamu, na ndivyo ambavyo Kristo amefananishwa na baba. Baba akaitwa kichwa au mwanaume akaitwa kichwa ili aendelee kuwa kiongozi wa hiyo familia. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa tunaona kwamba kama Kristo ni kiongozi wa kanisa, ni kichwa cha kanisa, naye baba ni kichwa cha mkewe. Lakini nataka nikwambie, kama baba ni kichwa cha mkewe, basi ninakuhakikishia huyo huyo baba ni kiongozi wa familia nzima. Jina la Bwana libarikiwe. Maana akitoa maongozi kutoka kwake akayapeleka kwa mama, mama naye anayachukua yale maongozi yaliyotoka kwa baba anayapeleka kwa watoto. Hatimaye familia inatengenezwa, hatimaye generation inakuwa bora, hatimaye jamii iliyotuzunguka inafanyika kitu kilicho bora kabisa kabisa kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. So baba, ukisema katika nafasi yako ya ukichwa effectively, kama vile ambavyo Mungu anataka uwe, kwa sababu nafasi ya kichwa it is responsibilities, mtu wa Mungu, sio tu unaitwa baba. Na ndio maana sasa hivi kuna misemo tunasemaga kwamba oh, wanaume wengine ni suruali, si ndio? Wanaume suruali. Unaweza kusema kwa nini wanawake siku hizi wanadharau, unamhitaji mwanaume suruali? Kwa sababu haja take over responsibilities ambazo anatakiwa azifanye. Na mimi mama, I'm taking all that responsibilities more kuliko yeye. Nashindwa kujiita tu kichwa, na yeye mwenyewe anashindwa kuniambia tu yeye ndio kichwa, lakini akinitazama katika moyo wake anasema majukumu yangu yamepata mtu mwingine. It means kama nafasi yangu majukumu yangu yamepata mtu mwingine na nafasi yangu is already taken, sio ya kwangu tena. Jina la Bwana libarikiwe. So pasipokuwa na majukumu huyu baba, ule ubaba hautadhihirishwa. Jina la Bwana libarikiwe. Pasipo majukumu huyu baba, ule ubaba hautadhihirishwa. Tunaona kwenye hiyo Efeso 2, Efeso 5:23 anakuambia kwamba kama vile Kristo alivyo kichwa cha kanisa, vivyo hivyo baba naye ni kichwa cha mkewe. Lakini huyu Kristo kuna majukumu aliya play on, aliya take Over, aliyafanyia kazi katika hilo kanisa, na ndio maana mpaka leo tunakuwa very proud. Hatujawahi kulalamika, hatujawahi kucomplain, hatujawahi kuwaza mara mbili kwamba oh, sisi hapa baba yetu mchungaji ndio anaweza, pasipo Yesu. Baba mchungaji mwenyewe anakuambia pasipo Yesu siwezi kufanya jambo lolote. So pasipo Yesu kanisa haliwezi kusimama. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana lipewe sifa. Ehe, huyu Yesu amesimamia nafasi yake moja kwa moja kwa namna ambayo hakuna anaweza kufumba macho akasema sijaona. Kila mtu anaiona hiyo nafasi, kila mtu anaona responsibilities ambazo amezifanya, kila mtu anaona majukumu ambayo huyu Yesu ameya take over. Jina la Bwana libarikiwe. Anayaona haya majukumu. Kwa sababu anayaona, ni lazima ampe heshima, ni lazima ampe nafasi, ni lazima asubiri aseme, kwa sababu kila anachokisema ni chema. Haleluya! Kila anachokisema ni chema. So mtu wa Mungu, nataka tuone kwa upande wa baba. Yes, baba yetu, waume zetu. Ehe, ambao Mungu amewaamini akawapa nafasi ya ukichwa. Je, wanatembea katika ile nafasi ambayo wanatakiwa kutembea? Last week niliwaambia kwamba ni lazima baba ili aweze kuwa bora, ni lazima ajifunze kwa Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Ni lazima ajifunze kwa Kristo ili aweze kuwa bora. Aha, wasomaji wenzangu wa Biblia wanaweza wakanipata vizuri. Mtume Paul alisema kwamba nifate mimi kama mimi ninavyomfata Kristo. So na sisi watoto, na sisi wake, na sisi wa mama wazazi, ni lazima tumfuate baba kama baba anavyomfata Kristo. It means baba asiyemfata Kristo, maongozi yake ni maongozi ambayo sio ya kufuatwa. Haleluya! Baba asiyemfata Kristo, maongozi yake siyo maongozi ya kufuatwa, ni maongozi ya kuachwa njiani. Jina la Bwana libarikiwe. Ni maongozi ya kuachwa njiani kwamba okay, nitamuitikia kama baba, lakini I will never do kama baba yangu. Kwa sababu gani? Hajamfata Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini hiyo ni neema, kwa sababu utakuta hao watoto, huyo mke ajui kama mume wangu amemfuata Kristo au hajamfuata Kristo. Kwa hiyo atakapotembea katika ile namna ambayo baba anaitaka, familia nzima inatokomea, familia nzima inaharibika, familia nzima inavunjika vipande vipande. Kwa nini? Baba hajamfuata Kristo, kama vile ambavyo Kristo amemfata Baba akasema, sifanyi yaliyo ya kwangu, ninafanya ya yule aliyenipeleka. Jina la Bwana libarikiwe. So wewe mwanaume umepelekwa na Mungu katika huyo mke, katika hiyo familia, ili uyafanye ya Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Thank you Jesus, thank you Holy Spirit for being here. Roho Mtakatifu anatuhudumia kwa viwango vikubwa, kwa sababu yeye peke yake ndio owner of this ministry. Yeye ndio kiongozi wetu, yeye ndio mwalimu wetu, yeye ndio mfundishaji wetu. Haleluya! So yatupasa kumwangalia baba anayemfata Kristo, kwa sababu Kristo ndiye kiongozi ambaye ndio role model wa baba. Baba akishindwa kumfata Kristo, vita imeinuliwa ndani ya nyumba. Jina la Bwana libarikiwe. Vita imetokea ndani ya nyumba, mambo yamegeuka, yamekuwa mengine kabisa, vitu vimeharibika, watoto wameanza kutembea katika mitembeo ya uharibifu kwa sababu wamemfuata baba ambaye huyo baba akili yake ni serikali yake mwenyewe, ameshindwa kutembea katika namna ya uungu, na ndio maana akatembea katika namna ya wanadamu na uharibifu ukaingia ndani ya nyumba. Kuna mahali wanasema hivi, mtu wa Mungu, usimpe ibilisi nafasi. So baba anapompa ibilisi nafasi, it means amefungua mlango. Inawezekana ni kamlango kadogo. Let me tell you something, ni kamlango kadogo, lakini these people, evil people, They are so, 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 so clever. Kwa namna hiyo basi, ako kamlango kadogo ambako unasema Bwana, kwani ni kitu gani? Hata kama mimi ni baba nahudumia familia yangu, nawalisha, wanakunywa, huyu mchepuko mdogo tu ni kitu gani? Nataka nikwambie huo ni mlango wa uharibifu. Huo ni mlango wa uharibifu ambao wewe baba umeufungua. Na sweetheart, kuja kuufunga it is a big deal. Ni issue, ni kazi nzito. Jina la Bwana libarikiwe, haleluya. So yampasa baba kusimama kwenye nafasi yake, kukataa kufunga milango yote, kukataa kufungua milango yote na kuifunga milango yote ya uharibifu na kuhakikisha nyumba yake iko safe and sound. Kwa nini? Kafunga milango, kakataa kuacha nafasi. Usimpe ibilisi nafasi kwenye ndoa yako. Usimpe ibilisi nafasi kwenye familia yako. Usimpe ibilisi nafasi kwa mke wako. Usimpe ibilisi nafasi. Haleluya. Katika namna ambayo unaiongoza familia yako, kwa sababu mimi ni kichwa Bwana, nitakachokisema nimekisema, mimi ndio baba. Sawa, wewe ndio baba. Are you sure unatupeleka katika ile njia inayopaswa wewe kutupeleka, au ndio ile kipofu akimuongoza kipofu wote watatumbukia kwenye shimo? Wewe ni kiongozi mwema kwetu kweli? Haleluya. Wewe ni kiongozi mwema kwetu kweli na watoto wetu? Je, tuko salama kwenye mikono yako? Jina la Bwana libarikiwe, maana wewe ndio kiongozi. Ina maana wewe ukishindwa kuwa salama, sisi hatuwezi kuwa salama. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Baba ni kichwa cha familia kama vile ambavyo Kristo alivyo kichwa cha kanisa. Huyu kichwa Yesu ambaye tunataka baba zetu wajifunze kwake. Huyu kichwa Yesu yukoje? Ana tabia gani? Nini kinamfanya abaki kwenye nafasi yake ambayo no one anaweza kuwaza au kutamani au kufikiria au kuwazawaza kwamba naweza nikamuondoa pale Yesu nikakaa mimi? Kwa nini? Ka take over effectively. Ka take over effectively. Ndivyo ambavyo baba imempasa ku take over effectively kwenye nafasi yake, kama ambavyo Kristo hajawahi kuyumba kwamba haya mengine sitayafanya. No, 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 no. Haleluya. So nataka tuone kitu kimoja hapa ambacho Kristo Yesu anakifanya, alikifanya na ataendelea kukifanya kwenye maisha yetu kwa viwango visivyoelezeka. Kwa viwango visivyoelezeka mpaka leo tunalia, tunashandalaizi, tunachanganyikiwa, tunanena kwa lugha, tunafunga tatu kavu, tunasema Bwana, tunataka tufanane na wewe, tunataka tuwe kama wewe, tunataka mambo yageuzwe. Bwana, tusaidie. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Glory to God, mtu wa Mungu. So nataka nikwambie kwamba kitu cha kwanza kabisa ambacho Yesu alikifanya, alilipenda kanisa. Ukisoma ile Yohana 3:16 anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae. Tunajua huyu mwanae Kristo Yesu aliyotolewa akaletwa katika huu ulimwengu, nini kilimpata? Kila mtu ana hiyo story. Nini kilimpata? Tena akiwa anakuja anajua kabisa anakuja kukutana na nini. Alikuwa anajua nakuja kupigana na kitu gani. Alijua nakuja kufight kwa ajili ya nini. Alijua nitapitia nini. Alijua kwa sababu Yesu pia ni Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini alisema sitaacha kwenda. Ehe, nitaenda. Nitaenda nikaokoe hawa watu. Nitaenda nikahakikishe nimewarudisha kwenye mikono yangu. Nitaenda. Baba yangu, mume wangu kipenzi, shemeji yangu, kaka yangu, are you ready my friend? Wakaka, marafiki zangu wakaka, my BFFs mpo huko wengi. Je, are you ready?
Are you ready to take over, to take responsibility, kwamba niko tayari by any means kuhakikisha nyumba yangu inasimama? Imenyesha wanakwambia, jua limewaka wanakwambia, kumekuchwa akuja kuchwa, ni lazima nisimamie nyumba yangu, ni lazima nihakikishe imesimama. Kwa nini? I'm taking over my responsibilities. Nimesimamia majukumu yangu ya kuipenda familia yangu kwa levels ambazo Kristo alilipenda kanisa. Nina wanaume wa namna hiyo, mtu wa Mungu, huko ulipo, kama upo shangilia, sema Yesu asante kwa kunipa hii neema. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu like, hebu comment, hebu nitie nguvu mtu wa Mungu kwamba hakika huyu Mungu amenipa neema, na kama sikuwa na hiyo neema, from today I'm starting over to take over my responsibility, kuhakikisha nyumba yangu, kuhakikisha watoto wangu, kuhakikisha walionizunguka wanakuwa salama, kwa sababu mimi ndio kiongozi, kwa sababu mimi ndio baba, kwa sababu mimi ni kichwa cha familia yangu, na Mungu amenituma kuipenda nyumba yangu. Ukisoma kwenye ile Efeso hiyo hiyo 5:25 anakuambia, enyi waume wapendeni wake zenu. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Haleluya! Akajitoa kwa ajili yake. Enyi waume wapendeni wake zenu. Ninao baba wanaweza kujitoa kwa ajili yetu jamani? Wapo, jina la Bwana libarikiwe. Wapo, inawezekana baba ukajitoa, ukalipenda, ukaipenda nyumba yako, ukaipenda kingdom yako, kwa sababu nataka nikwambie, you are a king. Wewe baba ni mfalme kama Kristo alivyo mfalme, na wewe ni mfalme katika familia yako. Je, mfalme anahakikisha watu waliomzunguka wako safe? Je, tuna mfalme aliye bora mahali hapa? Je, anatusaidia kwenda mbele? Je, anatusaidia kusonga kwa viwango ambavyo Mungu alimkusudia asonge? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tunapendwa na wewe, tuko salama kwenye moyo wako, tunatunzwa. Haleluya. Kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Uko tayari kujitoa kwa ajili ya nyumba yako? Uko tayari kujitoa kwa ajili ya watoto wako? Uko tayari kujitoa kwa ajili ya familia yako? Nakumbuka mimi miaka ya nyuma kabisa, baba yetu alikuwa akipigana kwa damu na jasho kuhakikisha hatupungukiwi. Those days wakati TV ndo zinaanza kuingia kwenye nyumba, kwenye familia, mimi baba yangu alinikuta nipo kwenye kichochoro, nachungulia dirishani, naangalia TV miaka ya 90, nimesimama kabinti, nachungulia, naangalia. Baba yangu akasema, wao, unafanya nini hapo? Hebu ingia ndani. Akafungua geti, akaniingiza ndani. Akusema kitu, akufoka, kwa sababu babangu ni mkali sana, akufoka, akusema kitu chochote, aliniambia ingia ndani. Nataka nikwambie kesho mchana kweupe kabisa kabla ya saa 7 TV iliingia katika nyumba yetu. TV iliingia katika nyumba yetu. Those days 92 sijui 93. TV kati ya timu tunashangilia wao, baba kaleta TV ikakaa pale, na sisi kwetu wanakuja kuchungulia, na sisi kwetu wanakuja kuomba kuangalia. Jina la Bwana libarikiwe. Baba yangu is a man of responsibility, aliingia katika nafasi yake akafanya effectively. Kumbe mwanangu anateseka kwa sababu hii. Nitafanya ninachokiweza. TV kati ya timu kwenye nyumba. So baba ambaye umesimamia nafasi yako, ambaye unapenda watoto wako, unatupenda kwa namna gani? Je, unatupenda kwa namna yako? Unasema this is the way, mimi ndivyo ambavyo napenda, hii ndio namna yangu nayopenda mimi. Mimi mwanaume bwana, siwezi nikapenda ujinga ujinga. No please.
Unaambiwa sisi mabinti tunajifunza kupendwa na waume zetu kupitia baba zetu. Baba zetu namna wanavyotuvali na kutupenda ndivyo ambavyo tutaona mwanaume aliye bora na aliye sahihi kule nje, wakati tunaanziwa anziwa. Habari yako sister, vipi mambo yanaendaje? Jina la Bwana libarikiwe. So imemlazimu, imempasa baba kupenda familia yake kwa kujitoa, kwa kujigharimu. Siwezi kujua hata babangu alitoa wapi hela ya TV. Sawa, alikuwa mchakalikaji, sawa, alikuwa ni mtu mwenye pesa, sawa, alikuwa ni mtu anayejituma, lakini from one night alilala nalo, akaamka nalo, akasema sishindi nalo. Leo haitaingia giza nimkute binti yangu dirishani kwa mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. So imemlazimu baba kuingia katika nafasi yake, ku take over, kuhakikisha sisi familia yake tuko salama kwa sababu tunapendwa. That is love. There is no love without responsibility. Ili mapenzi yaweze kuwa mapenzi, majukumu yana take in. Lazima majukumu yaonekane. Majukumu hakuna, hakuna mapenzi. Haleluya. Unaambiwa hapo ukisoma hiyo Yohana 3:16 nakwambia alilipenda kanisa. Ahe, anasemaje? Naye Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya kupenda kuna shughuli inafuata, sio mdomo mtupu. Wanaume wa siku hizi mnatupenda kwa mdomo, mnaongea sana, action hakuna, na kupenda na kujali na kuthamini, hey, maneno mengi, lakini where is your responsibility? Where is your action to me? Wakati mwingine maneno yako yana speak louder kwangu kuliko maneno yako ya kuniambia I love you all the time. I know that you love me. Show me in action. Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa. Mtu wa Mungu, imani pasipo matendo haizai. Haleluya. So kama mimi kweli ninapenda, ili niweze kuonyesha, nakwambia hivi, huyu atakwambia nionyeshe imani yako kwa matendo, na mimi nitakuonyesha imani yangu pasipo matendo. Imani ipi itakayoonekana? Ile ya matendo. So wewe ambaye unapenda kweli, hebu tuonyeshe kwa matendo. Hebu tuonyeshe kwa matendo. Unajifunza kwa Kristo. Kristo alitupenda, akashuka mbinguni, akaja kwa ajili yetu, akafa kifo cha aibu, akadhalilika, akatemewa mate, akaonekana si kitu. Kwa nini? Anapenda. Haleluya! Anapenda mtu wa Mungu, anajali, anathamini kwa vitendo. Don't talk too much, we don't need that word. Tunahitaji kusikia matendo yakidhihirika kwenye nyumba zetu, alafu uone kama kabla hujasema mimi mbona nishaitikia tu. Kabla hujasema tushaitikia. Yaani kule umepiga honi pimpi. Tunajua hiyo honi ya baba hiyo. Mbona tumetoka nyumba nzima? Kwa nini? Tunapendwa. Tunapendwa. Baba una matakataka chungu mzima, tunaanzaje ku feel that you love us? Kwa sababu eti mbona mnakula, mbona mnakunywa, mbona mnalala pazuri, mimi sinawapenda mimi. Not that enough sweetheart. Onyesha vitendo vile mashiko. Sasa nataka tuje tuongelee hivyo vitendo vyenye mashiko kwa undani kabisa, yani kinaganaga. Hamna kufichana this time. Lazima sura na mfano wa Mungu viingie katika nyumba yako. Yes, lazima vidhihirishwe kwenye nyumba yako. That is love, sweetheart. Let us love each other. Tupendane. Hebu baba tupendeni basi, maana ndivyo mnavyotakiwa kufanya kwenye maisha yetu. Tupendeni basi, pendeni basi familia zenu. Haleluya! Kama Kristo alivyolipenda kanisa. We baba ambaye unapenda, unatupenda, we give you kiss, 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 kiss. Thank you so much for loving that family. We baba ambaye una play role yako vizuri, may God bless you abundantly. Mungu akuongeze na kukuzidisha zaidi. Na we ambaye unasema mimi natamani, can you put that in action? May God bless you. Welcome again and again next week. Tutakwenda kuangalia deeply kabisa kuhusiana na ili penzi. Yaani nataka tuongelee penzi tu kwanza. Penzi. Si ndivyo? Penzi. Wanakuambia mapenzi yana run dunia. Let us see.
Je, ni mapenzi au ni ngono au ni kitu gani? Je, mapenzi ni nini? Sisi kama familia tukisema tunataka kupendwa ni nini? Is it sex peke yake? Come on. Amen.